Kaka, mimi naitwa Katunzi. Ni kakake na Madam Ana. Lakini pia mimi ni kakake kutoka kwa mjomba wake, naweza nikasema kwamba mimi ni binamu yake. Lakini tumekuwa pamoja, tumelelewa eneo moja na mama yake, kwa sababu mimi mamangu alifariki nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo tumeishi kama ndugu wa damu ambao ni kama tumenyonya ziwa moja tu, kwa sababu niliachwa nikiwa na umri mdogo sana. Ndio maana umeona nimekuja na panic zote hizo, kwa sababu nilijua hali yake sio nzuri. Ndio maana nimeshindwa hata kutoa maelezo vizuri kwa sababu ya ile kuchanganyikiwa kwamba pacha wangu au ndugu yangu kabisa ana hali kama ile serious na amenitumia meseji, lakini pia ghafla simu yake ikawa haipatikani. Nikapata hofu sana, na ndio maana ujio wangu ukawa na makando kando na mapungufu mengi sana. Hakuna maelezo mengine, naongea ukweli tu, na huo ndio ukweli kakaangu. Naomba nielewe. Sasa mbona hukuyasema yote hayo toka mwanzo? Nilikuuliza kiungwana kabisa, ulipaswa uniambie tu hivyo, hata kama ulikuwa uko complicated sana. Ni kweli kuna wakati mtu unakuwa umepanic na unakuwa umejaa jaziba kwa sababu ya labda ya tukio la mgonjwa na unavyowaza kuifikiria labda hali ya mgonjwa ikoje, lakini yafaa sasa kila kitu uende nacho step by step. Ulifaa uniambie tu kweli, tusingefikia kote huko. Pia ni wajibu wangu mimi kuhakikisha usalama wa familia ambayo nimepewa jukumu ya kuilinda. Maisha ya Madam Ana yako kwenye dhamana yangu upande wa ulinzi na usalama, lakini pia hata ya mme wake vile vile na ya watu wa karibu. Ni vile sikuwa na kufahamu. Nadhani sasa naweza na kuruhusu sasa, naomba uende ukamsalimie. Ingia tu ndani na mme wake pia yuko kule ndani, nenda ukawasalimie. Oh, vipi tena? Mbona una kama wasiwasi, kuna nini? Ase, nimekumbuka jambo moja la msingi sana. Yaani ulivyosema niingie nikamsalimie na mme wake yuko kule ndani, nikakumbuka jambo la msingi sana. Mme wake pia alinitumia meseji nije na dawa yake ile ya kienyeji ambayo huwa anatumia inawahi kumpa unafuu sana. Yaani sasa ndo nakumbuka. Hebu ngoja nikimbilie kwanza dawa kwa sababu nyumbani sio mbali, lakini pia na usafiri pale nje. Nikimbilie tu dawa moja kwa moja haraka sana nije nayo hapa, ili pia nimpe atumie arejee kwenye hali yake kwa wakati, ndio tuanze kuzungumza. Najua kwa sasa hatuwezi tukazungumza naye sana kwa sababu matatizo yake mimi najua jinsi alivyo. Ngoja nikimbilie hiyo dawa kwanza, baadaye ili nije nimpatie tuzungumze tena. Ngoja nikimbilie hiyo dawa, naomba niende mheshimiwa. Aha, sawa, uwe na safari njema. Utatukuta sisi tuko hapa. Basi jitahidi umwaishie dawa. Nitafurahi kuona kwamba dawa hiyo ukileta inamsaidia. Oh, habari za mida tena dada. Unaendeleaje? Uko vizuri?
Habari za mida ni nzuri. Karibu sana kaka, karibu. Jisikie upo nyumbani. Ehe, niambie, mgonjwa wako anaendeleaje? Vipi maendeleo ya mgonjwa huko?
Mgonjwa wangu ako vizuri, anaendelea vizuri. Ndio maana nimekuja kwa hapa, nahitaji unitengenezee bili. Niweze lipia vile ambavyo ametumia toka awali, nipunguze pia mzigo wa deni, kwa sababu inaonekana hatotoka hapa leo, anaweza akatoka by tomorrow or the day after tomorrow. Kwa hivyo nimeona kwamba niweze kuja hapa niweze kupei kwanza hizi zilizokwisha kutumika kwa ajili ya kuondoa usumbufu wa kuwa anaulizwa ulizwa kila mara. Ni vyema basi ungeniambia bili kiasi gani niweze kukulipia pia. Lakini anaendelea vizuri. Nashukuru mmempa huduma nzuri mke wangu. Mambo yako vizuri sana.
Usijali, ni wajibu wetu kuhakikisha tunatoa huduma safi na bora kwa kila mgonjwa anayefika hapa. Matarajio yetu ni kwamba tunataka mteja atakayefika hapa anatoka amefurahia huduma zetu, na hatupendi kuona anabadilisha kituo kingine. Sasa ngoja nikuandalie bili yako pamoja na taarifa za mgonjwa. Naomba ukute umekaa hapo na itapendeza zaidi ukienda kulipa kwa akaunti namba.
Basi subiri nikuandalie bili yako.
Okay, ni sawa. Sasa naomba niulize jambo moja. Huyu mlinzi wangu aliokuwa amesimama hapa anaweza kuwa wapi? Maana hadi hapa simuoni. Samahani, naomba nielekeze wewe kama umemwona sehemu au labda kama ametoka kwenda kuchukua kitu fulani labda kwa shop. Naomba nielekeze, samahani lakini.
Ah, zunguka tu nyuma kidogo hapo, utaona kuna mlango, ukiusukuma utaona tu hapo wawili. Kuna mkaka alikuwa amekuja hapa msumbufu msumbufu hivi. Nashukuru Mungu akawa amekuja kunisaidia. Kiukweli mlinzi wako nimempenda sana. Yaani nimempenda bure, ni mstaarabu sana. Yaani mkaka amefika hapa, hana ustaarabu kabisa. Alikuwa anataka kunitapeli mimi, lakini nashukuru amenisaidia. Ndio mpaka saizi wapo naye wanazungumza. Anamchukua maelezo na amemshikilia. Yeye mimi najua tutamkuta amemshikilia yuko hapo. Yaani huyu kaka ni msumbufu sana, sijui ni nani. Alikuwa anataka kunitapeli kabisa mimi. Lakini mlinzi wako, kiukweli mlinzi wako nzuri sana kaka. Wewe zunguka tutawakuta. Utawakuta hapo wawili.
Kwa hiyo mimi saizi ndo nimeshaanza kuwa mtu wa kuwa namnyenyekea Nshomile kweli. Hivi hata kwa dhiki nilizonazo mimi ni wa kumnyenyekea Nshomile? Mimi ni wa kumwomba msamaha Nshomile kweli? Da, naona maisha sasa yananipa funzo yani. Maisha yananipa funzo kwamba aliyeko juu usishangae kashuka chini, na aliyeko chini anaweza akapanda juu muda wote ule. Kwa hivyo visalafu vya Nshomile hivyo vishingi 3,000, 2,000, 5,000 hivyo anavyonisaidia ndio vya kunifanya nimnyenyekee kiumbe dhaifu kama yule. Hata siamini. Na maisha yatakuwa yamenipeleka kasi sana ise. Yaani mtu alikuwa ni mshikalungu wa mlangoni, wa getini, wa kunifungulia mlango, eti leo nianze kumnyenyekea, nimnyenyekee, nianze kumwomba samahani mimi na kumwambia kwamba mara usiondoke mara nini, wakati ningeweza kumwambia kwamba ondoka tu, nikamwambia kafungashe vilago vyake na mafurushi furushi yake yale machafu machafu akaenda zake huko. Da, amesha. Lakini sio mbaya, sio mbaya. Ila wakati mwingine Nshomile naye huwa anakuaga na kamsaada fulani hivi. Unajua Nshomile kuna vitu fulani kama anavijua jua hivi, anajua jua tu maneno maneno tuzuri tuzuri wakati mwingine. Kuna wakati ananiambia ukweli, kuna wakati ananiletea shobo tu. Ila Nshomile wakati mwingine ni mtu mzuri. Ndio maana kuna wakati sitaki kuwa mbali naye. Yaani mimi hata anavyosema kwamba atoke tu pale nyumbani, mimi nitamwambia bana, naweza nikakufuata hata huko unakoenda, nione kama utanifukuza nikupime na wewe imani yako kama utaweza kuishi na mimi. Mimi nimeishi na wewe kwa miaka mingi sana tangu nilikuwa na mali. Afu sasa ndio nikimbie? Hapana. Kwa hiyo upande mwingine ni mtu mzuri, lakini upande mwingine yani nitakataka tu kama lile cheusi linalonisumbua lile mwanamke. Lishaning'ang'ania yani nakwambia, yani maisha haya bana. Yani ukikosa hela unaanza kung'ang'ana na mwanamke mabaya mabaya tu yani. Ovyo sana lile mwanamke. Sio limetokea.
Shemeji, vipi? Amesemaje? Amekubali lakini shemeji yangu. Niambie tu usinifiche. Kama amekubali au amekataa, niambie. Mimi siwezi kujisikia vibaya shemeji yangu. We niambie tu ukweli, niambie amekubali si eti shemeji? Amekubali atanioa eti shemeji? Eti amekubali tutengeneze muji eti shemeji yangu? Niambie tu ukweli jamani, niambie shemeji yangu.
Usijali shemeji yangu, kila kitu kipo sawa, wala hata upasi kuwa na pupa sana. Mambo yapo tu, tulizaliwa tukayakuta na tutayaacha. Nikuombe tu kwamba inabidi ukaze tu moyo wako kama wanavyokaza watu wengine. Usiyafanye mapenzi yakakuendesha sana kupita kiasi. Unajua ukiapa nafasi mapenzi kupita kiasi, halafu mapenzi yenyewe akaja kuwa ya kawaida, huona kama vile ulitumia nguvu nyingi sana na kupoteza muda. Ndio maana kuambia kwamba kila jambo lichukulie kawaida. Zinapofika nyakati za kumpenda mtu, basi mpende kwa utaratibu. Mtu pia huwa anapendwa kwa asilimia kadhaa, keza kwa mtu 100% kwa sababu naye ana moyo wake, ana mawazo yake, ana maamuzi yake. Sisemi hivi labda kwa sababu na kukatisha tamaa, hapana. Kila kitu kiko sawa. Nikuombe sasa tuingie ndani tuweze kuzungumza, nikwambie kilichojiri. Ila kama navyokushauri kwamba mapenzi huwa hayahitaji pupa.
Mapenzi kama umepangiwa uwe nayo, mwenyewe atakutafuta, haina haja hata kuyatafuta kwa kasi sana. Lakini pia mapenzi ya kuyatafuta huwa yana madhara yake shemeji yangu. Tuingie tu ndani tuzungumze, hapa sio mahala pake shemeji yangu.
Bosi, karibu sana. Samahani, vipi, nimekuletea usumbufu? Nimetoka kwa muda kidogo kwa sababu niliona una mazungumzo na daktari, nikashindwa pia kukaa kwa kipindi kirefu pale. Niliona nitumie busara niweze kuapisha nisisikilize mazungumzo yenu, kwa hiyo nikawa niko upande huu. Vipi bosi, anaendeleaje Madam Ana? Hali yake imekaa vizuri bosi? Yeah, hali yake ako vizuri kwa sasa, anaendelea vizuri maana kwa maelezo ya daktari pia anazungumza na amesharudisha kumbukumbu zake zote na anatambua kila kitu kinaendelea, ila wamejaribu kuweza kumpa masaa kadhaa au siku kadhaa kwa ajili ya mapumziko ili aweze kurejea kwenye hali yake. Nadhani tutaungana naye nyumbani hivi punde. Lakini pia nimesikia kwamba kulikuwa kuna kijana ambaye ameleta trouble, ametaka kumsumbua huyo mtu wa reception. Vipi, mbona sijamkuta? Na niliambiwa kwamba uko na yeye huku, uko na jaribu kumchukua maelekezo, na inaonekana alitaka kuleta shida pale kwa room ya reception. Yuko wapi huyo kijana? Bosi, kwanza naomba nisamehe, sikuwa najua yule kijana kumbe ni kaka wa Madam Ana. Sikuwa najua, maana alivyofika nilimuuliza akaleta jeuri, na mimi pia nilisikia wakizozana na yule nesi wa pale mapokezi. Nilivyosikia wakizozana kwa muda mrefu, ikabidi nije niweze kumsaidia yule nesi. Kweli nilijaribu nikamshikisha adabu, nikamkunja kidogo, nikaa nimembana, ndo akama nieleza ukweli kwamba yeye ni kaka wa Madam Ana na mpaka sasa amemfuatia dawa zake za kienyeji ili aweze kutumia, maana amesema tatizo hili huwa linamsumbua mara kwa mara tangu akiwa mdogo. Amenieleza kwamba anakuja hapa muda sio mrefu, anaitwa Katunzi. Ndiyo, ni Katunzi kama sikosei. Anasema yeye ni mtoto wa mjomba, nadhani mtoto wa mjomba wake. Yes, ni hivyo, nadhani hivyo. Katunzi kaka yake, inakujaje hii?
Aisee, naomba mzee Labani asiende kumsimia kitu chochote kile Mele, asimwambie mzigo ameunulia hapa, maana Mele ni rafiki yangu, namfahamu, anatunza sana chuki, yaani hawezi kusamehe kitu, hawezi kusahau kitu. Najua sawa, alinitafutia kazi nikawa nimemkosea, lakini nilimwomba msamaha. Sidhani kabisa Mele kama ashawahi kunisamehe mimi. Yaani ni mtu anayependa sana kutunza chuki. Sasa sijui itakuwaje kama mzee Rabani ataamua kujichanganya. Na mzee Rabani naye ni mkweli sana, sidhani kama ataweza kuficha. Yaani Mele. Maana mzee Rabani akikwambia umependeza ni kweli umependeza. Yaani anamaanisha. Akikwambia utafanikiwa ni kweli utafanikiwa. Hawezi kuficha kitu chochote kile. Sasa leo sijui. Maana Mele ana wivu kwa mzee Rabani. He, utafikiri ni mwanamke wa kwanza, na huku anajua kabisa mzee Rabani ana mke mwingine. Lakini sasa yani kanajifanya kenyendo kabi mkubwa jamani. Yaani asione mzee Rabani kashika simu, lazima angalie nani anaongea naye, nani kapiga. Ndo ajue kwamba mwanaume anauma, lakini kasahau yote aliyomfanyia mama Chiku. Kamchukua maskini mzee Rabani kwa mama Chiku, lakini mama Chiku sasa hivi kashaviachilia mbali. Yaani shogangu huyu, yana tamata mzee Rabani asingepita hapa, asingeniona tu, maana najua tu mzee Rabani alivyo, lazima afike amsimulie. Mzee Rabani hana kinyongo, lazima afike amsimulie, na najua huko timbuli lake. Hey, nawaombea tu Mungu jamani, wasiacheni kisa mimi.
Ingia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Heri ndugu yangu. Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Kheri ipo, lakini kuna shari kidogo ambayo ipo pia. Kwa hiyo kheri ipo na shari ipo. Shari